Baraka Obeidi au kipendo unaniita Professor Boss Baines Fundi, yote sawa. Kero inayonikera katika nchi ni kwa vijana, sio msichana, sio mvulana, ni kwa vijana wote kwa ujumla. Nikianzia upande wa mvulana, yaani mvulana unamkuta amemodoa suruali, yaani amemodoa ni kupita kiasi, amemodoa yani hadi anatembea kwa shida, yani imembana, yani ukimwambia hata ukimbia utacheka mwenyewe, atakimbia yani anajivuta sijui kama nini tu hivi. Tukiingia kanisani, sawa kumodoa unamodoa, lakini unamodoa kulingana na mwili wako, lakini wengine wanamodoa ili wamuige fulani, kufananisha na fulani, sio vizuri. Tukiingia kanisani nao wanamodoa, lakini wanamodoa wanakatazwa na kumodoa kupita kiasi, lakini wanamodoa na isitoshe wanaongezea na zipu. Sasa wanaongezea na zipu, huo ni uhuni kupita. Sasa tukitoka kwa wavulana, tumetoka kwa wavulana, kwa wasichana sasa, sketi zao na wenyewe hivyo hivyo wanamodoa, yani wanamodoa sketi, yani hadi akitembea, yani natembea kwa shida, mwingine anajivuta, yani ipendezi kiukweli. Wengine yani amemodoa lakini akaweka na kampasuo, yani akiweka kampasuo anapotembea hivi, kama ana keupe tunaona, ana keusi tunaona, ana kekundu tunaona, yani hivi najua ni biashara au nini, ila kiukweli sio vizuri. Na mwingine yani anamodoa akitembea ni huku nyuma paparazi ni nyingi, yani treni hana hata wasiwasi. Yani kwa ufupi tu ni hizo kero zinazoonekana katika hii nchi, kiukweli sio vizuri.
Kwa majina naitwa Yona Obedi, napatikana pande za jiji la Mwanza hapa Tanzania. Kwa jina jingine naitwa Fundi Yona ukipenda. Kero inayonikera katika hii nchi ni wale wazee wanaojiita bebi na wale wazee wasiopenda kuitwa wazee. Lakini neno bebi bebi linanichoma sana moyoni mwangu mimi.
Kwa majina naitwa Matayo Peter Paulo, ni mzaliwa wa Mwanza, Tanzania. Katika kero zinazonikera kwenye nchi yangu ya Tanzania ni ile kusema unyanyasaji wa kijinsia, na nikiangalia haya mambo ambayo yanayotendeka mpaka leo hii yalikuwepo tangia hapo. Ukiangalia kama sasa hivi kwa mfano, yani wewe umekosana na mwanamke wako, akienda kukushitaki, badala ya kupatanishwa unaambiwa umlipe. Sasa hebu jiulize, huyo ambaye umeenda kumlipa, utakapokuja kurudi nyumbani utaenda kuishi naye kama nani? Utaenda kuishi naye kama mwanamke wako? Kwa hiyo hiyo ndiyo kero inayonikera zaidi mimi katika ndani ya moyo wangu. Na kingine, wazazi wanafunzi wanapowapeleka shuleni watoto wao, mwanafunzi akija ameadhibiwa na mwalimu kwa kosa ambalo mwalimu yeye analijua, mzazi anakuwa mchungu. Mwalimu ana mamlaka ya kufanya kitu kwa mtoto, sio kwamba walimu wanataka wapige, mna ila sisi wanajamii ndo tunaoharibu zaidi, na watoto sasa ndo wamekuwa wenye viburi, na viburi tunawasababishia sisi wazazi. Hizo ndizo kero zinazonikera mimi zinazoendelea katika taifa langu la Tanzania.